Bado tunadondoka katika wilaya ya Temeke na uwekezaji, jitihada, vikoba pamoja na upatu. Anko, heshima yako.
Za saizi.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shamte Saidi Joba.
Sawa, mimi nadondoka na jina la Joba maana majina yako kidogo yamenichanganya. Huko ni biashara. Tuambie kiasi gani cha mtaji ambacho imekugharimu kwenye biashara yako?
Sasa hivi naganga ganga tu kama na 30,000 hivi.
Ni nguvu gani ambayo ulifikiria kwamba nina kiela hichi hapa ngoja nifanye biashara ya matunda?
Kutokana na hali tu, kutoka kidogo nilipata mitihani ya kuumwa, kidogo nilikuwa na biashara zangu hapo mwanzo nilikuwa sokoni. Sasa kidogo nikapata kupalalaizi, nilikaa kitandani muda wa miaka 5. Baada ya kuinuka basi nikawa sina mtaji. Kwa hiyo nimeomba omba kidogo, unaona, nikasaidiwa, ndio hivi na ganga ganga hapa mradi mpaka jioni nipate 2000 kidogo kupata riziki nini. Ehe, tuangalie usawa mwingine mbele itaendeleaje.
Sawa. Kwa fedha ambayo unakuwa unaipata kwenye faida ya biashara yako, unaitunza kwa aina gani? Namna gani ambayo unatumia kutunza fedha zako?
Kwa sasa hivi kwa sababu mtaji yenyewe bado, kwanza siwezi nikapeleka kusema kwenda kuwekeza katika vikoba au benki. Huwa naweka mwenyewe tu, saa nyingine leo nipata kadhaa kidogo naweka maskani, mambo yanaendelea bwana.
Hauoni kwamba kutunza pesa nyumbani ni njia ambayo sio salama zaidi?
Kwa sababu ni pesa yenyewe bado haijafikia katika ile pesa kusema pesa, mtaji ni bado mdogo, ndio kwanza naanza kuchechemea wenyewe wanasema.
Sasa umesha kusikia neno vikoba au vikoba? Ukisikia neno vikoba unaelewa nini?
Hivyo nimesikia vikoba, lakini mimi sijajiunga navyo.
Wanasema kwamba vikoba ni mifuko ambayo inawasaidia wafanyabiashara wadogo. Kwa uwekezaji wako wewe, kwa hizo pesa zako ndogo ndogo, umewahi kufikiria kwamba unaweza kuzidondoka fedha zako hizo kwenye vikoba?
Kwa baadaye kwanza, kidogo mtaji utaposogea kidogo ndio nitaenda katika masuala hayo, lakini kwa sasa hivi ni bado kidogo.
Napenda kupa habari njema kwamba vikoba ni sehemu sahihi ambayo wafanyabiashara wadogo wanaweka pesa zao. Jaribu kufanya hili jambo, uone namna gani ambavyo utanufaika na biashara yako.
Sawa, hamna tabu, nitaangalia, nitalipeleleza na nitalichunguza basi. Nitapolikuta lipo sawa, mambo yataenda sawa sawa.
Basi washauri vijana ambao wako mtaani ambao hawajishughulishi au pengine wana kipesa kidogo, lakini kwa mtaji wako wewe namo umefungua biashara ya matunda, wapo ushauri kupitia NAMARECHE TV.
Hamna tabu, tutapokaa nao tutaelekezana, hata ukubali atakubali, asiokubali basi taachana naye.
Shukrani sana.
Haya, asante bwana.